Hi ladies and gentlemen, so guys, after Prezzo Logistics kupost vile ameachwa na grandmother wake, yaani Wakenya wamekimbia huku. Ukiangalia hizi comments ni 8.6 comments na zote ni za matusi. Watu wanatusi Prezzo Logistics wakimwambia vile ametoa sijui shosho yake kafara. Yaani sijawahi ona Wakenya kama hawa. Yaani mtu ameachwa na grandma wake alafu mnakuja kumwambia vitu za ujinga. So guys, allow me to read some comments for you muweze ku. Haya, huyu anasema sheria na masharti kutumika. After spending money you pay back, it's all life anyway, makiwa kwa familia. So we are all thinking the same. I refused to be in the same boat with you. I know you people what you are thinking. Haya, huyu anasema iya, 2 weeks later Ekimoda, money, power and blood, watching who is next. Haya, huyu anasema one down. I know the comment you are looking not here pass. Haya, huyu anasema sina lawyer. Hata one month haijaisha jo. Anyway, ni sawa. Let God be praised above all because he is the king of kings and he knows everything too. They will say you gave her out. Fear your neighbors. Oh. Huyu anasema there is difference between sacrifice and offering. I also don't know the difference. Haya, huyu anasema when you build your home, you ask the village to pay to enter. Now the village will enter freely to lay your shoes to rest. Treat doors kindly. They open both ways. May your shoes rest in peace. Aya, utasikia wakisema umepeana sadaka, but sorry for the loss. Aya, huyu anasema utasikia hii world. Ti mana niwaambie no tunesi. Alex, let shush rest in peace. Kikuyu chuka munduni, take heart. Aya, huyu anasema we life ni private haki. Hakuna mtu alijua after one month neighbors watahitajika, lakini no life ni life tu. Aya, tiketi za kuingia kwa mazishi ya shush zitakuwa how much? Tulipe mapema. Will you need neighbors there? Aya, huyu anasema mnaweza pata Prezzo hana majini, imagine. Aya, nilijua tu lazima mtu afe. Bado ni tu kwa tickets za kubomoleza, za kuomboleza. Aya, huyu anasema neighbors you are not invited please. Jumazishi entry free fee ni 1000, locals 2000, VIP na ni 3000. Aya, kafara lazima utoe. Kafara lazima mkuu. Shosho akubeba mifupa wae. Aya, huyu anasema kwa wathemba shosho waku. Huyu anasema sisi kama majirani we condole with the family. Aya, huyu anauliza tiketi za kuingia sisi majirani ni how much? Tutafute mapema juu mimi sikosi. Aya, huyu anasema please and I repeat, kufungua house inakuwa tickets na mazishi pia iwekwe ticket. That's all. Haya, huyu anasema sisi kama majirani tuliambiwa tuchukue ticket, tukuje tufungue nyumba. Namba ya ticket za mazishi iko wapi? Kaende kaende.
Do you need neighbors there ama Prince Indah? We. Neighbors tuko hapa, matanga ni bure. Hakuna cha moto mbele ya mkate, ndio wameanza sasa. We. Ati neighbors watapitia wapi? Weka gate kwako, kuja hata kama mwenye hataki akae. Huyu anasema hii watu sio wajinga. Nako niwewie za haraka, ni hayo tu kwa sasa. We. Lakini ilikuwa lazima upost. Saa unye ukipoteza relative, avoid posting otherwise. Osai menyu mumanye mainyusaa kithoi ivinda yake kuu nthi nithithelile ekai aende vaa wenyuviie. Na zawadi ya kuvingwa nyumba ni yathela, congratulations. Neighbors mlitusiwa, sahi mtaingia bila tickets. Musele na mayani. Komosa. Anyway, rest in peace. Entry fee kwa gate itakuwa ngapi? Asking for 1000 peoples. Neighbors. Ni Mosa soso. I say malaika soso tukonana kitu cha vika. Ticket tutachukua wapi bro? Rest in peace Shush. Alafu ticket za mazishi tutachukua wapi? Hope pia kwa mazishi ata control mdomo yake ama sahi ataongelelea majini. Topic ni about hii comment. Venye alieka entry fee grant house opening, aweke entry kwa burial ya Shush. Kuna mtu amesema hii ndio mwezi ya kurenew contract. How sure is it? Anyway, rest in peace Shush. Just 14 days and one of your bloodline is gone. Juzi tu ulikuwa unasema majirani wanadai uko na mavitu.